Na kwingineko ni kwamba zaidi ya wafanyikazi 100 wa kaunti ya Kilifi wakiongozwa na gavana Amason Jefwa Kingi wamejitenga kwa kipindi cha siku 14 wakizingatia hali yao ya afya baada ya kutangamana kwa karibu na naibu gavana wa kaunti hiyo Gideon Saburi. Haya yanajiri huku kaunti ya Kilifi ikitajwa kama mojawapo ya maeneo ambayo huenda yakaathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya corona humu nchini. Hassan Mugambi alizungumza na gavana Kingi na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Huku serikali ikizidi kutia mikakati ya kuwatambua watu ambao huenda walitangamana na naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi tangu kuwasili kwake nchini tarehe 6 mwezi huu, gavana wa Kilifi Amason Kingi aliyesema nasi kupitia mtandao wa Skype amefichua kuwa wote waliotangamana na Saburi wako katika hali ya kujitenga. Maanake tunajua kwamba hauko peke yako kama afisa wa kaunti ya Kilifi. Na maafisa wangapi wa kaunti yako ambao kwa sasa wanafanya kazi kwa hali ya kujitenga na kazi hiyo inaendelea namna gani?
Kwa sasa ofisa wa kaunti ambao tuliwapeleka katika mambo ya kujitenga ni takriban 100 hivi ambao kwa sasa wako katika majumba na kujitenga kwa hizi siku 14. Na wanapokuwa kule majumbani tuliwaambia kila kitu kwamba wakati unajihisi kwamba umepata hizi tunaita dalili kama vile unaanza kukohoa, mwili wako unaanza kupata joto, unaanza kusikia kuchoka choka, zile dalili ambazo tumeambiwa kwamba tuzizingatie kwa umakini. Wakianza kusikia dalili hizi ama wakianza kupata dalili hizi, basi tumeambia kuna namba ambazo ni za haraka na za dharura ambazo tumewapatia ili waweze kuwasiliana na ile timu ya Kilifi ambayo inapambana na janga hili,
Alipowasili nchini, Saburi alihudhuria hafla tatu za mazishi, maeneo ya burudani na hata ofisi za kaunti bila ya kujitenga. Kingi anahofia kuwa walioambukizwa na Saburi huenda wakawa wengi sana katika kaunti ya Kilifi, wakiwemo watu waliokutana nao katika vilabu vya burudani maeneo ya Mtwapa, Nyali na Bamburi.
kwamba ulitangamana naye na umejitenga. Halafu tutakujuza kwamba kuna dalili fulani ambazo lazima uziangalie. Ukiona tu dalili hizi zimeanza kujionyesha, basi piga simu.
Kwa sasa Saburi pamoja na dereva wake wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Mbagathi hapa jijini Nairobi, huku wote waliotangamana naye wakiendelea kutafutwa.
Kwamba kanuni hizi na masharti haya yatakuwa machungu, yatakuwa pigo kwetu na pengine itakuwa hata pigo kwa uchumi, lakini kwa sababu ya tunataka kukinga maisha, na waomba wakazi wa Kilifi zile kanuni wazitekeleze kikamilifu. Uchumi tunaweza kuimarisha baada ya corona, lakini maisha hatuwezi kutafuta maisha baada ya corona.
Kilifi, Mombasa, Kwale na Nairobi zikitajwa kama kaunti zilizothibitisha visa ambavyo kwa sasa vinachangia idadi ya waathiriwa 25 wa corona nchini. Kingi anatoa wito kwa yeyote anayeshuku kuwa alitangamana na Saburi kujitokeza kwa vipimo ili kuzuia maambukizi zaidi katika maeneo hayo. Zaidi ya watu 85 walipimwa hapo jana, huku serikali ikiwafuata zaidi ya watu 745 kwa karibu kubaini iwapo wameathirika kwa njia moja au nyingine kwa kutangamana na waathiriwa wa corona. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.